Karibu sana mdau wa soka, na awali ya yote, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado hujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Siku zinayoyoma, Simba Day inakaribia, ni tarehe 8 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022. Bado klabu ya soka Simba haijaweza kuzindua jezi mpya ya msimu ambayo wengi wanaisubiri kuiona ili kujua kwamba ni jezi ya aina gani ambayo inafaa kwenda nayo katika msimu ambao unaanza wa 2022 2023. Lakini afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Simba Ahmed Ally ameweza kuthibitisha hilo kuwa kweli wameweza kuchelewa na wamefanya mistake katika kutambulisha jezi hizo. Jezi zimechelewa kutambulishwa kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Mashabiki wamekuwa wakisubiri na kufikia hatua ya kukata tamaa. Vile vile alikuwa anatarajia kwamba siku ya Simba Day mashabiki waweze kwenda wamevaa uzi mpya wa mnyama, lakini kuna sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wao, ikiwa ni kutokana na uzalishaji wa jezi hizo na hata maandalizi ya jezi hizo na msambazaji wao Freddy Vunjabei. Msikilize hapa Ahmed Ally akithibitisha hilo juu ya Simba Sports Club kuzindua jezi yao mpya ya msimu wa 2022 2023. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.
Siku zinayoyoma, maswali yamekuwa ni mengi, maswali yamebadilika, yamekuwa hofu. Mashabiki wa Simba wameanza kupatwa na wasiwasi ya kwamba taenda kwenye msoko wa Simba Day na jezi za zamani. Simba Day ni kama sherehe hivi, mtu anatamani kwenda kwenye sikukuu hiyo akiwa amevaa vitu vipya. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba kwanza tuwatake radhi sana, tuwatake radhi sana. Mipango imeenda kinyume na matarajio yao, lakini zipo changamoto kadha wa kadha ambazo ziko nje ya uwezo wa Kit Supplier Vunja Bei, zipo nje ya uwezo wa Simba Sports Club, zipo nje ya uwezo wa kibinadamu kabisa. Kwa hiyo imetulazimu kuendelea kutatua tatizo hilo kabla ya kuja kuzindua jezi yenyewe. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wawe watulivu kabla ya siku ya Simba, kwa maana ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 tutawatangazia jezi na tutawaambia wapi zinauzwa. Waendelee kuvumilia, waendelee kuwa na subira. Hakuna chembe chembe ya uzembe hata kidogo, bali ni masuala ambayo yako nje ya uwezo wetu, lakini tumefikia pazuri kwenye kuyatatua.